Mtoto mchanga aokotwa karibu na shimo la choo. Je, unajua tukio hili limetokea wapi na ni kwa nini tukio hili limefanyika hivyo? Endelea kubaki na Kaskazinimix, tuendelee kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka full update hii iko YouTube ya Kaskazinimix. Endelea kuwa karibu na sisi, usiache kutazama kupitia YouTube channel yetu. Mtoto mchanga ameokotwa akiwa hai karibu na shimo la choo baada ya mama yake Rabia Yunisi mwenye miaka 19 mkazi wa kijiji cha Merali wilayani Siha kumtupa. Alipobainika amejitetea kuwa amemtupa baada ya kutelekezwa na mzazi mwenzake, ugumu wa maisha na hofu ya kufukuzwa nyumbani. Na hiyo ndo update iliyosomwa kwako na mimi Muhidini Baraka. Asante sana pia kwa ambaye unaendelea kuitazama Kaskazinimix. Shukrani pia kwa ambaye tayari usha subscribe YouTube channel yetu. Asante sana pia kwa ambaye unatembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazinimix. Asante pia kwa ambaye tayari ushaanza kutembelea kwenye website yetu ya kaskazinimix.com kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika, lakini soon tunawaletea app yetu ya Kaskazinimix. Endelea kuwa karibu na sisi.